Hamjambo, karibu sana kwenye channel yangu ya Annex Sound. Leo tunaenda kutazama movie ya zamani sana iliyochezwa mwaka wa 1973. Bwana, hii sinema ni kali sana kwa wale ambao wanapenda classic movies. Lakini sinema pia ni ya kutisha na imekuwa maarufu sana kwa wale ambao wanapenda ma classic movies. And then nitakuwa natoa maoni yangu kushare mambo like mambo fulani fulani ya kuvutia na kuelezea scene, yani venye mimi naiona hii movie ni kali sana. Alafu nitakuwa naelezea scene mbalimbali, usiende mbali, tuanze safari pamoja. Sawa, aya, let's go.
I gave my message to
Hii movie inaanza jamaa akikimbia, hatujui anakimbizwa na nini,
I told my story to the sea.
ila hii scene yani inakufundisha kuwa wakati mwingine ukimya ni wa muhimu zaidi kuliko kelele kwenye horror movies. Unaona? Yani hakuna mtu anaongea, hakuna nini, ila ukimya tu unakuonyesha kwamba ni kitu cha muhimu sana kwenye horror movies.
Hear me. Hold on to love, hold on to love, but beware of men who became beasts of
Ila jamaa inaonekana sehemu ambayo ametoka amechoka kabisa, amechoka kweli kweli mpaka anaanguka chini.
Child without a soul, men without a heart, they're one hungry goal to tear your life apart. How many are they? Don't try to find out.
Hebu ona huyu mwanamke atakachomfanyia, ndio ujue kwa nini hii movie inaitwa Messiah of Evil.
Stay away. They are without shame. This is not a game. From them stay away, or you could become.
Eh bana, na hii ilikuwa introduction.
I say,
Sasa imagine huko mbeleni kuna nini? Kuna matusi ya kutisha kabisa.
I gave my message to the wind. I told my story to the sea. Somehow, somewhere, someone may hear me. Hold on to love, hold on to love, hold on to love.
They say that nightmares are dreams perverted. I've told them here it wasn't a nightmare, but they don't believe me.
Nasikia huyu msichana anatuambia anavyosema,
They nod and make little notes in my file, and they watch me now, waiting for me to scar my breasts, to eat insects maybe, or to lift my dress like some crazy old woman and urinate on the floor.
yaani msichana vitu ambavyo vilikuwa vikimtokezea, yaani hata akiwaambia watu hawakuwa wanamwamini, kwa maana like ilikuwa ina sound ni kama ndoto, yaani hakuna mtu amewahi kumwamini, lakini hizo vitu zilikuwa zinakuja is like zilikuwa zinataka kumbaka, unaona.
But there's so little time left. You've got to listen. Not far from here, there's a small town on the coast.
So siko hapa kutranslate movie, lakini wewe tu watch hii movie na ujue hii filamu ilitengenezwa kwa bajeti tu ndogo sana, lakini mpaka leo wewe leo mpaka leo bado ina heshima kwenye classic horror movies.
They used to call it New Bethlehem, but they changed the name to Point Dume after the moon turned blood red. Point Dume doesn't look any different than a thousand other neon stucco towns. But what happened there, what they did to me, what they're doing now, they're coming here.
Na
They're waiting at the edge of the city. They're peering around buildings at night. And they're waiting. They're waiting for you. And they'll take you one by one, and no one will hear you scream.
yaani anakuambia hakuna mtu atakayekusikia hata ukipiga makelele. Unaona, hakuna atakayekusikia hata ukipiga nduru.
No one will hear you scream.
Mji wa ajabu. Film editor Scott Conant, screenplay Willard and Gloria. Kwambia alikuwa anaenda kuangalia baba yake.
I went there looking for my father.
Makazini yani.
He used to spend winters in Point Dume painting.
Na anakuambia hapo kwamba mama yake alishafariki kitambo.
Then, after my mother died, he stayed, and his letters became our only contact. Until recently, when his letters became more and more bizarre and finally stopped.
I have little time now. I can't write again. But you mustn't worry. And please, you must promise not to follow me. I'm afraid to see people anymore. It's better that I wait alone for it to come.
Fill her up?
Yes.
Dogs. Stray dogs.
Doesn't sound like dogs.
Has to be. Has to be dogs.
Yaani msichana amesikia mlio, anamwambia huyu sio mbwa, lakini jamaa analazimisha kumwambia eti ni mbwa na sio mbwa.
I've hunted in them woods out there. Nothing but quail and rabbits. Rabbits don't make that sound.
That's Point Dume ahead, isn't it?
Can you imagine kitu kama hiyo?
Why do you want to go to Point Dume?
I'm visiting somebody there.
I can't understand why anybody would want to go to Point Dume visiting. I mean, it's just a piss poor little town.
Hapo truck nyingine kuingilia,
It's deader than hell.
alikuwa anakuja kujaza mafuta kwa petrol station, na ndo akaanza kusikia hiyo milio mpaka anasahau kuchukua kadi.
You forgot.
Hello there. Fill her up?
$2. No knock.
Unaona hii sura,
Yes, sir.
mkiambiwa sura ngumu. Hii ni horror movie ya kitambo sana ambayo huwezi tamani kuangalia ukiwa na watoto wako. Kuna miili ya watu wawili washakufa na hatujui wamekufa kufaje.
You forgot.
The machine's broke, lady. Don't you have any cash?
Well, no, but this is a...
That's all right. Forget it.
Oh.
Yaani alikuwa anamletea kadi eti achukue pesa, ila anamdanganya kwamba mashine ilishakufa, ila sio kwamba mashine imekufa, ni kwa sababu ameona ni kubaya, ndo anamtimua huyo msichana asipate shida hapo atoke.
Get out.
Naam, sababu umeshaona huyu msee sio mtu mzuri,
Get your stamps?
si unaona huyo amempea kadi na akachukua. Naam, subiri kidogo uone kitakachomkuta hapo. Wewe angalia tu. Ila ama jamaa nakwambia aisee, wanajua kuact. Yaani kama umefika hapa, niambie kwenye comments. Niambie kwenye comments, ungetaka kuishi kwenye mji kama huu wa ajabu?
Na huyu msichana hatujui hapa kwenye anaelekea kama ni kwake ama ni kwa nani yake, sababu naona ni kama ana knock na ni karibu ya bahari. Naona ni karibu na bahari. I think labda ni ndugu yake anaishi hapo, ama labda amekuja kula upepo wa bahari, sijui. Acha tusubiri tuone nini kitakachofuata hapo mbele. Naona ameanza kubomoa mavioo za watu, tusije tukapatwa ni kajangili fulani.
Father? Father?
Naona unaona huo mwangaza kabla hajawasha light, huo mwangaza huwa unatumika sana kwenye horror movies sana. So, nasikia anamuita babake, ni kama ni nyumbani.
Father?
Na ukumbuke kwenye introduction alikuwa ametuambia kwamba babake alikuwa ni mchoraji, na so usishangae kuona mapeni mingi hapo, kalamu ziko nyingi hapo, ni kwa sababu babake alikuwa mchoraji, so usishangae sana.
What?
Yana ameingia mpaka ndani, ila bado hajamuona babake, hatujui ako wapi. Alianza kufungua fungua kitabu chake chenye anatumia kama like we can say draft ile ya kucholea cholea, akakuta amemwachia ujumbe.
June 30th. For 3 nights now, I haven't slept. I don't know how much longer I can keep this up. Visions are coming from areas of my mind that I don't understand. July 2nd. These grotesque images keep crowding in on me. At night, I find myself wandering alone in town, catching glimpses of horrid animals I know can't be there. And along the dark beach, faces haunt me.
Anasoma message yenye babake alimwachia, yani yenye alimwandikia,
Pale women with sleepless eyes and shadowy figures staring toward the black water.
na huo usiku hakufika, hakurudi nyumbani. So Asubuhi msichana alikuwa tu anaendelea tu kutembea hapo tu kwenye beach akisubiri kwamba babake atarudi, ila bado hakurejea.
He didn't return that night. I walked along the beach in the morning, as I'm sure he must have, coming out of the nightmares he spoke of, back into the daylight.
Ila tu yeye alikuwa na imani ya kwamba atarudi tu nyumbani. Sasa amefika mbele, anaona sehemu kulikuwa kumewashwa moto, anaanza kushangaa.
I drove into town later. It was hot already. I saw an art gallery and I thought they might know my father. The art dealer was blind. Her fingers moved like a pale spider over my face.
Joseph Lang? Do I know who he is? We do get magazines in Point Dume, which some of us can even read.
Well, I meant I'm looking for him. And I thought maybe you knew him personally.
So alikuja kuulizia hapa kama wanaweza kuwa wanamjua baba yake, wampe direction wapi anaweza kuwa ameelekea.
Point Dume isn't an artist colony. I heard he did take people out there, mostly women, but they weren't from Point Dume. There were some people in this morning looking for your father, which means some people do like his brand of art.
So ndio walikuwa wanajaribu kumwelekeza
Who were they?
I don't know.
kwa yale machache ambayo wanacho.
Strangers. I think they're staying at the Seven Seas.
I'm as old as the hills. Mama delivered me herself. She took me from between her legs.
Yaani
Bloody little mess.
hapa ni sehemu ya watu abnormal, na is either unapata mtu ni kiziwi, mwingine ni kipofu, mwingine yani kila mtu ako na ukilema wake.
Just about to feed me to the chickens. And Daddy said, maybe we could use a boy, Lottie. That's how I came into the world.
Excuse me. They said at the gallery that you were looking for Joseph Lang. He's my father, and I just...
So anajaribu kuulizia maneno ya babake bila
Just come in and close the door.
All I want to know is if you knew...
salamu, bila nini, hataki kufuata sheria za wenyewe.
Close the door.
So ndo anamwambia funga mlango alafu utuambie.
Go ahead, Charlie.
Hard to remember back on things, but I remember the red moon my daddy told me about, only once. Mama gave him a bad look when he talked about it. He was only a boy himself then. He called it the blood moon. He said that was the night that he lost religion. And he learned that men could do
Yani wanasimuliwa story.
horrible things,
Mi naona ni kama kichaa ndo anawasimulia story,
like animals.
na jamaa hataki interruption yoyote,
I'm really hungry. I've got the munchies.
yani anataka kumsikiza huyo mzee peke yake
Shut up.
juu anamwambia mambo ya kale sana.
Go ahead, Charlie. What about the moon?
100 years ago, the moon started turning red up in the sky and things began to happen.
Jamaa na vidoshodosho vyake hapo.
It was like the red of the moon got up there, the closer the people were being jerked toward hell. Well, the people started bleeding out of control. They found children eating raw meat. It was like the town was festering with an open sore. Until the night they came down out of the canyon and
Who came down, Charlie?
I gotta go.
Charlie. Take the wine, Charlie.
Well, thanks for your kindly hospitality.
I'm looking for my father. Do you know him?
I know of him.
They told me at the gallery.
We drove by the gallery this morning.
So anamuuliza kama aliona baba yake,
I happened to see his works in the window. I didn't know that he lived here.
They didn't have any of his paintings there.
Well, that's popularity. Because they did this morning. I offered to buy one, and the old woman said they weren't for sale. As a matter of fact, it was a portrait of you.
Tom likes to collect things.
Like old drunks.
Old-fashioned retort.
What's a retort?
Tony, you're half girl, half child, and half wit.
Sit on it, sister.
anamwambia usiogope, mimi sina pa kuishi.
Don't be afraid. I'm an ugly old man, but I'm harmless. It's about your daddy. They mustn't hear me. I got 'em fooled. I get drunk, sleep on the sidewalk like a dog, and they let me be. I ain't crazy. Not old Charlie.
What about my father?
You have to kill him.
You're crazy.
You can't bury him. Don't put him in the ground.
Yaani anamchanganya kabisa, maana anamuuliza kuhusu baba yake, lakini jamaa anajifanya kichaa na sio kichaa.
You gotta burn him. You gotta put fire to his body.
Wakati mwingine anaonekana kichaa wa kweli, wakati mwingine anaonekana mlevi, ila anamchanganya sana.
I spent the afternoon town asking about my father. The reaction was always the same. People would only stare or shake their heads and back away.
July 6th. Arletty called this morning. I listened to her, but couldn't let her know I was here. My voice would have terrified her. At times, I make noises which don't seem human, and my mind is letting go. I try to remember the past, my daughter, but I can't. Instead, I think of death. Always death.
Mtoto wenyewe alikuwa amelala, ametulia zake, akasikia mungurumo fulani, hatujui ni mungurumo wa nini. Hebu atupeleke tuone ni nini kinaendelea nje. Angalia huo mwangaza wa taa, yaani kwenye hii sehemu inafanya kila kitu kiwe cha kutisha zaidi. Angalia huo mwangaza unafanya kila kitu kiwe cha kutisha kabisa. Naanza kuona sura za ajabu kama wale watu ambao walikuwa wameenda kuangalia mchana. Anauliza mliingiaje hapa ndani?
What are you doing here?
You look so comfortable, I didn't want to wake you. You're very pretty when you sleep.
I'm going to take a nap. Want to come?
Later.
Na ukiangalia vizuri hawa watu ni kama sio watu wazuri kivile.
You can't stay here.
Just for the night. I'm willing to pay. We had a little trouble at the motel. You remember the old gentleman who was telling us the story?
Ndo anamwambia alipokuja kumwangalia mchana, sijui mchana
Of course I do. He was mad.
Perhaps, but when they found him this afternoon, he was dead.
siku gani, alipata ameshakufa baba yake.
The police came and questioned us.
So ndo amefikisha taarifa kamili kwamba babake alishakufa, alishafariki.
Needless to say, they weren't very understanding, what with me and my two traveling companions. And then suddenly, every other motel locked and shuttered its windows.
Anauliza nini ni nini ilipatikana kwake.
You're the only other person we know.
What happened to the old man?
They found his body in the alley. He must have passed out or something. The police theorized that it Must have been dogs. Well, they found his body half-eaten.
I let them stay. I never understood why. It was as if I'd come into a foreign town where I didn't speak the language and was sharing a house with people I'd have never met in my other life.
Kama ambavyo nimewaambia, siko hapa ku translate movie, tuwatch sisi wote na nitakuwa nikitoa review kwa some scenes, yeah.
Would you like some more?
Yes, thank you.
Ila kuna huu mmoja anaonekana kuharibika zaidi. Yeah, hapa walikuwa wanapata dinner, wametulia,
This wind is strange.
akiwauliza maswali haya na yale,
It's like the Sirocco. It blows across the Mediterranean from Africa. I was born in Portugal, in a castle.
lakini msichana wetu haonekani kufurahia kabisa, haonekani kufurahia.
I thought it was a villa in Spain.
My mother was a Portuguese aristocrat. My father was rich and American. I have a castle that stands above the sea.
Alafu huyu ni kama ameshaharibika na mambo ya cocaine ama sijui ni drugs gani anatumia.
One of our legends tells of...
Tom, what are we doing in this shitty place?
I don't know, really. As I was saying, every race has their legends. The Romans, the Greeks, even the folk here in Point Dume had their stories.
Yaani ukimwangalia vizuri tu utajua huyu hayuko sawa.
I'm interested in their story about the blood moon. What was your father doing here?
So wanamuuliza kwani baba yako alikuwa amekuja kuishi huku ili afanye kazi gani?
He didn't know anybody here. He could paint. Has your father been painting long?
Na msichana anamwambia babangu alikuwa amekuja hapa tu kwa mambo na uchoraji tu.
Laura's quite the art critic.
Sa hakuna kitu kingine ambacho kilimleta huku.
She used to model. Photographers mostly. She specialized in exotic poses with snakes.
Sasa mwambia si ni hela angekuwa photographer.
Oh, Tom just gets so clever when he's trying to get into somebody's pants.
Vidosho vyake vinaanza kumkasirisha, kwa maana vinatupa maneno makali makali.
Listen, when you go to bed with him tonight, why don't you let him?
Laura, I am tired of having to apologize for you.
Yuck! This stuff is shitty tasting. You're not supposed to eat the fuzz.
He said he was a collector of old legends. He thought my father knew something of the legend of Point Dume. I told him my father wasn't here. He said they could wait.
Jamaa alipotupilia macho alianza kuona watu kwenye mlima, sijui wanafanya nini wale, ama wanajuana, mi sijui. Hebu tuendelee kutazama sisi wote tutajua ni nini. Anamuuliza umepotea, maana amekuja chumbani kwake. Mwambia hapana, nimekuwa
Are you lost?
No.
nikitembea. Namuuliza je, wewe uliona moto pale karibu na beach?
I've been walking.
Anamwambia hapana, mi sikuona.
Have you seen the fires on the beach?
No, I haven't.
Anamwambia kuna kitu naweza nifanyia.
Good night.
Ati kitu gani?
There is something you could do for me.
What?
My zipper is stuck. On my vest.
Anamwambia mi siwezi kukufanyia hicho ambacho unataka nikufanyie, wale vidosho wako wanaweza kukufanyia.
I'm sure one of your traveling companions could help.
I hope watu machua mnanielewa ni nini anaitisha.
Well, they're very angry with me.
Jealous when I'm around strange women.
How awkward.
Really? So if you just,
Na hivi ndivyo wasichana wengine ambavyo wanaingishwa inbox.
it wasn't very hard.
No.
Mwanaume anakuenjoy, oh, nifanyie haka kakitu, ni unaona ni kama ni kitu kidogo, ila kinakuja kukua kikubwa baadaye, unaona?
I'm sure you would have done it yourself. Good night.
Unaona? Hebu cheki. Na naona wale vidosho vyake vile wanamcheki na wanakasirika. Hii bado itakuja kuleta shida kubwa tu.
Well, you don't just unzip a man and say goodnight.
Wewe subiri utaona. Yaani huyu jamaa nakwambia,
You are tired, aren't you?
fisi, ukisikia fisi
So am I.
anamwambia usiku mwema.
Good
Msichana anabaki anajiuliza, kwani vipi nifungue moyo wangu kwa hiki kijamaa au nikaze roho?
night.
Wewe tuambie kama wewe ni msichana na kuna watch hii vipi, kama ni wewe ungejitolea ungefungua moyo wako kwake kwa mtu ambaye hamjuani na unaona ko luck au ushaona ni player, huyu jamaa si mwaminifu na hakai mtu mzuri kivile.
Going out tonight? I'm splitting. Oh. How long? Forever. That's a long time. Why? Because I'm tired. I'm tired of him. I'm tired of this place. He didn't get lost, you know.
Ananiambia mimi nimechoka, unajua tulikuja hapa kwa mpango fulani, kwa nini tunachelewa chelewa?
He came here on purpose. Why the hell Point Dume? Did you like the beach? Maybe you could learn to body surf. He's just farting around with us. Yeah, well, let him fart around. I'm going to San Francisco. Mickey will take me in. Who's Mickey? He's a drummer. What about me? You're just a kid. You'll be all right. He's giving me too many lines. Hey, Laura. Leave me some dope, huh?
Hatujui anaenda wapi. Hebu tusubiri tuone anaelekea wapi huyo. Gari yenyewe haina kifunguo, kwani anataka kuiendesha namna gani? Hebu angalia huu mji, angalia hii town, hii street venye iko. Unaweza ukatembea sehemu kama hiyo usiku peke yako? Unaweza ukaishi sehemu kama hiyo? Hebu angalia vizuri guys, hebu tuwe honest. Alafu ghafla tunaona kuna gari inatokezea nyuma yake, sijui ni nani. Ni kama ni ule jamaa ambao tuliona kwenye station, nani petrol station akijaza mafuta akiwa na maiti nyuma ya gari.
Want to ride?
Msichana amekubali tu kupanda, kupewa lift. Ni kama anajiamini, ako na confidence fulani.
What the hell? Oh, hey, thanks.
Habari yao
You coming back from the waiting?
aulizia hapa pale TBT wapi?
The what?
The waiting at the beach.
Uh-uh.
You like Wagner?
Oh, yeah, sure. Super. You can let me off in town. You guys must have been working late.
Moonlighting.
Moonlighting.
Everybody was out there tonight, even the little creatures. I found a lot of them.
Kwani panya nazo zinafanya nini hapa?
A lot of what?
Huyu jamaa mbona wa maajabu?
Beach rats.
Ni kama anataka kula nani panya huyu.
What's wrong?
Nothing. What do you do with them?
Do with them? I eat them. That's what I do with them.
Jamaa bana, sio mtu wa kawaida. Jamaa anakula panya.
I've got another, if you'd like.
No, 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 thank you. I'm just going to get out right here.
Sidhani kama atamruhusu kwenda, hebu tuone.
You don't want it?
No, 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 no. It's a very nice night to walk, really.
Na amemwacha surely. Hey. Anakwambia msichana ako na bahati.
Jeez.
Ako na bahati. Na alafu pia hatujui ni wapi amemdrop. Hebu tuone. Vacancy coffee shop. Ameingia kwa coffee shop, ana knock ni kama hakuna mtu. Na ameamua kurudi nyuma.
Hello? Hello?
Naona kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia, ukimya yani unatumika sana kwenye movie kama hizi za horror. Yani silence, silence matter. Ukimya unapata ni mwingi sana kwa movie kama hizi, ni wa muhimu sana. Na msichana anatembea wala hajali anything, ndo akaona mtu fulani akitembea in front. Anashangaa amemuita, anasimama, ila baada ya kugeuka tu akaendelea na safari zake.
Hey!
Nakwambia huu ni mji wa ajabu.
Hey! Hey!
Naendelea kumuita wala jamaa hageuki, hataki kumwangalia.
Hey!
Msichana kaendelea kumfuata mpaka akafika kwenye supermarket fulani hapo, akaingia ndani. Hebu tuone kuna nini hapa. Yaani navyoona ni kama jamaa anampeleka kwenye mtego, ni kama anamtega huyu. Yaani jamaa navyoona mimi ni kama anamtega, sijui kama na nyinyi mnaona hivyo hivyo. Maana watu wanakuja wanapotea, watu wanakuja wanapotea. Hebu tuone. Alikuta kuna watu wanakula, sijui wanakula nini hawa. Kama wanakula vitu ambavyo vishaoza, sio watu wa kawaida. Ni kama sio binadamu wa kawaida hao. Mpaka wao ilibidi wamshangae. Aliamua kukimbia, alitimua mbio, na ni kama anafuatwa, anamkimbiza. Waliamua kumfuata na yeye ndo huyo.
Yaani miguu nisaidie. Mlango unakataa kufunguka. Yaani kuliko angetoa viatu avunje kioo, anarudi ndani tena. Yaani wanawake. Yaani sijui hapa napo ataenda wapi. Walimshika akaanza kumfinya finya, wewe alichokutana nacho. Sijui kama wanataka kumla, sijui wanataka kumfanyia nini. Tutakuja kujua ni nini kiliendelea.
July 17th. I dread the nights coming on now. The fires on the beach are more numerous, and more of them are coming out at night from the town. It's more horrifying than I expected. A crazy old man told me a story today about Point Dume a century ago, and a dark stranger arriving, and the monstrous things that happened to people when he came. I thought I was going mad, but worse now, I think the hideous things I'm seeing are not imaginary.
What are you doing?
What is this bullshit?
Na msichana anajaribu kutafuta redio yoyote anakosa.
I can't get any stations in.
Jamaa akaamua kumsaidia. Ni kama hakuna signal.
Laura didn't say anything else. Give a girl a pair of shoes and she walks out on you.
This week on WUBI Radio 94 in Ludlow, the voice of Idaho.
Idaho. Idaho? Where are all the stations here? Why are they all out? There are no stations in this town. You can't hear anything. Can't we go, Tom? It's not that I care. It's just that I'm scared.
Of what?
I don't know.
I tried to sleep,
Sikiza vizuri venye ambavyo anatuambia.
and I fell in and out of half dreams. I remember my father saying that you're about to awaken when you dream that you're dreaming.
Anakuambia unapokuwa ukiota nusu ya ndoto inakuwa ni ndoto na nusu ingine ya ndoto inakuwa ni ukweli. Yeah, ndo alijaribu kutuambia hapo. Hapo wanatuonyesha katika ndoto zake, yaani yeye ako anaota. Na ukumbuke amekuambia nusu ya ndoto inakuwa ni ukweli na nusu ingine ya ndoto inakuwa ni ndoto kabisa. Naona.
Tom?
Yaani yeye alikuwa anaota ni kama baba yake amekuja, amerudi yani.
Father?
Akaamua kuzima taa. Na ukumbuke ni baba yake amewasha hiyo taa katika ndoto. Na mlango bado umebaki wazi. Mchoro mmoja kidogo umeangukia lakini ukaanguka chini sababu alisogea nyuma kidogo. Akaamua kufunga mlango vile ulivyokuwa kabla.
Ila kasense kama mambo hayako sawa. Yaani katika movie nyingi za horror hutakosa mwangaza kama huo ama ukimya kama huo. Alikuja kuangalia vizuri kwenye mchoro huu, ni kama uko na damu au ni nini?
I felt like I was losing control.
Losing control. It's not nightmares any longer, but something like a sickness that's still there with the sunrise. I think my body is being taken over by some unspeakable evil that's turning me into.
Yaani baada tu ya kugusa hiyo damu alianza ku lose control kama vile ambavyo babake alimwambia kwenye ile barua kwamba na yeye alikuwa aki lose control, like ni kama mwili wake umechukuliwa na mtu mwingine ndo anautumia. So ndivyo na yeye anajaribu kutafakari, amekosa amani kabisa, mpaka amekuja sehemu ambayo ule jamaa amelala na vidosho wake.
Arletty, what's wrong?
I don't know. The light was on in his studio. I thought maybe he... I thought someone was in there.
Come on. Come on. It's all right.
There was a painting.
Come on, you've been having bad dreams. Come on, get in.
Yaani kale kadosho kake kenye kamebakia kanasikia wivu, kanasikia hasira, yaani wanakuja kutuchukulia nafasi yetu.
I don't know what else to do. Nobody in town knows him. I don't know where else he'd go.
Arletty, I think you should leave here.
Kwambia wivu ni mbaya sana.
That's a great idea. Why don't you both leave? Then maybe I could get a little sleep.
Yaani kila sehemu akijaribu kulala anaona sura ya mzee. Sehemu ingine nayo huko, hebu tuone nini kinaendelea. Yaani nilikuambia hii movie ni ya zamani sana. Hebu cheki nini ambazo walikuwa wanatumia wakati huo.
Hello? Yes, it is. What? I don't... Where?
The police said it must have been a mental problem. They had picked up my father twice in town. He was found wandering around before dawn. He never knew where he was, what he was doing in the dark streets. And then people reported seeing him on the beach, building a huge sculpture.
Yaani kama walipata mwili wa babake sijui, hebu tuone sisi wote pamoja, maana hiyo ni ripoti kutoka kwa wanapolisi.
The tide must have collapsed it on top of him.
After this is over and we get through with some paperwork, I think you should take the young lady out of town. She
Ni kama nyumba ilimwangukia, sielewi. Ama naweza pia kuwa ni mtu mwingine tofauti, na wala ukikuta huenda sio baba yake. Yaani ukiangalia vizuri hii horror movie kama vile nimewaambia, hii movie yani director wake hakutumia nani budget kubwa.
If the cities of the world were destroyed tomorrow, they would all be rebuilt to look like Point June. Entirely normal.
Ilitengenezwa tu kwa budget ndogo sana, budget ndogo sana,
Quiet. Silent, though, because of the shared horror in common.
ila bado mpaka saa is a classic movie,
I know it's hiding now beneath its stucco skin.
na ni katika movie ambazo zimependwa sana. Hii Messiah of Evil iko bado on top kwa hizo nani ambazo zimependwa sana.
I remember the night my father died. He was coming home from work, drunk. He
Started bleeding out of control. They found children eating raw meat. And it was like the town was festering with an open sore until the night that they...
We're never going to leave this place, are we?
Until the night they came down out of the canyon and...
Msichana alikuwa anajaribu kumkumbusha, anamwambia ya kwamba anakumbuka vile ambavyo babake walikuwa wanaishi naye, alikuwa akitoka kazini kama amelewa, akifika nyumbani, yani anacheza kama mtoto na baba, ila ulevi nini, mpaka ilikuja kufika wakati wake wa kutoweka akatoweka.
Somebody came while you were gone. I don't know. I heard this noise at the other end of the house. Sounded like somebody crying.
Na hayo yote alikuwa anayasimulia kwa sababu ule msichana baba amepata maiti ya babake.
I looked all over, but I didn't see nobody. I'm bored.
So na huyu jamaa kama ambavyo mlikuwa mmeona ametoka pale ufukweni wa bahari kuangalia ile
Aren't you good to a film?
A what?
maiti. So ndio maana nilikuwa namwambia hiyo story.
A movie.
Oh, a show.
So sasa alikuwa anajaribu kumwambia kwamba wataenda pamoja akienda.
Great. I get to take the car. Then you two can be alone together.
I sat in my father's chair. The mundane scenes around me were of Point June.
Yaani akiangalia hizo painting alianza kufeel like hizo painting ziko na uzito fulani, ni kama zimeficha message fulani, kama ziko na siri fulani huko ndani.
They were slightly distorted and foreboding, as if they were hiding some message. Just as I knew now, town was hiding some dark fear.
So ndo akaamua sasa kuwa achunguze ajue ni nini imejificha katika michoro hiyo.
July 21st. My body temperature has dropped to 85. This morning I passed blood again. It's as if the thing that's taking over my body no longer needs human blood. Arletty, what's wrong?
Anamuuliza nini mbaya, hataki kumwambia.
What is it?
Maana msichana amejiangalia kwenye kioo, amejiangalia kwa kioo akaona ni kama damu zinamtoka kwa shingo, na ajui alipata hiyo injury siku gani, na hajui kovu limetoka wapi. Hata ingekuwa ni wewe lazima ungeshangaa. So ndio hiyo basi, na yeye anashtuka anashindwa ni nini. Yaani mpaka ameduaa, amebaki ameduaa, amekosa kusema, yani kila kitu anaogopa. Ai, yaani mpaka anajikuta ameshika cooking gas imemchoma. Anamwambia sijafeel hata moto, sijasikia maumivu yoyote, sijasikia uchungu wowote, mbona imenichoma na sijasikia maumivu yoyote? Hakuna uchungu ambao alihisi. Yeye anashtuka.
It's as if the thing that's taking over my body no longer needs human blood.
Yep. Yaani amechomeka ni kama ni maiti, yani ameshikwa na ganzi, amechomeka lakini hahisi uchungu wowote.
My father had beautiful hands. They were fine, long, almost feminine fingers.
Saidia.
Yaani nyumba yenyewe imechafuka tu, na kuna mtu anaonekana kwenye dirisha kule juu, kama nyinyi mnaweza kumuona, ila sasa hatujui ni nani, kama anaweza kuwa ni ghost ya baba yake, I guess.
He was ashamed of them in a way. He used to laugh and say that after the revolution he'd be shot. Had pale hands were the mark of a decadent life. That's how I knew. Tom, why did they lie to me?
Nasikia hiyo
Those weren't his hands.
anamwambia yule hakuwa baba yangu, ile maiti ambayo walikuta baharini, yule sio baba yake, ile mikono sio ya baba yangu.
They were coarse and large. That wasn't my father.
Ndo anajaribu kumwelewesha huyo jamaa.
You sure?
Yes!
Kiss tomorrow goodbye.
God.
Supermarket.
Tony.
Walifunga show na star amekwenda. Walizima mataa, maana ilikuwa ni usiku, late night.
Gmail, na Gmail na Yahoo na Hotmail na likizo ya portrait ya Orphanage.
Ya msichana kale ka GRS ketu kaliamua kuja kucheki theater, kalikuja kwa theater, ila sijui labda aliamua kuigiza hivyo, I think, yeah, maana sijamuona akitumia drugs zozote kama sio pombe. Na wewe keti hapo kule popcorns tuwatch hii horror kwa pamoja. Na kuna mtu ako mbele lakini haonekani vizuri, kamejaribu kumwangalia ila bado hajamuona vizuri.
You can't take all three of us.
Wrong.
Gone with the West. Na watu walianza kuongezeka kuingia kwenye hiyo theater, ila sijui kama ni watu watu ama watu maiti, watu ghost. Maana hii movie iko na maajabu mengi sana. Tuendelee tu kuangalia, tutafikia hitimisho.
Life isn't always milk and honey, free and without care. Life isn't always fair and sunny. Life isn't always.
Kwa wale wanaume ambao wanasema hawawezi kuwatch movie, unaona hao Eti kwamba Waafrika ndo wanawatch movie peke yao, sijui wo. Hapana mtu wangu, haoni hata hao ni wazungu lakini wameenda theater kuwatch movie. Kuna utofauti wa kuwatch movie kama mtoto, yani kujinice, ama unaangalia kitu na pia kinakufunza, kinakueducate, una learn something new. Ndio hivyo.
Unajifunza kitu mpya. Ila si washauri kwamba eti mwende kuwatch movie sijui Monday to Sunday, hapana. Kuna special time to dedicate vitu kama hizo, like ni kama vile ambavyo unaweza kwenda out, unaona. Ila hawa watu walioko nyuma zake sioni kama ni watu wa kawaida. Hebu jaribu kuwaangalia vizuri, hawaonekani kama watu wa kawaida. Wote wote hao wenye wanaingia, angalia,
It was little Tin Marshall.
ni kama sio watu wa kawaida.
Boss has got to be paid for his tune.
Ila tusubiri,
Not just with money.
nisiende nisilete hitimisho na bado movie inaendelea. Ila naona mtoto wetu ashaanza kuogopa hapo, ni kama ni watu walishakufa zamani hao. Yaani watu wanatoka damu kwa macho, wanatoka damu kwa macho. Yaani mji huu ni wa ajabu. Naangalia na ule dereva wa ile lori ule wa kubeba maiti, I hope namuona. I hope nyinyi wote mmemuona. Ya msichana aliogopa akaamua kutimua, ila sijui kama atatoroka na aweze kufika mbali, kwenda kujaribu kufungua mlango, mlango umelokiwa, mlango umelokiwa. Yaani mji huu ni wa ajabu nakwambia. Yaani wao hawana wasiwasi yoyote, hawana wasiwasi, wako hapo wametulia, wametulia. Alianza kupiga nduru, alianza kupiga nduru. Kila sehemu anayoenda anapatana na ghost. Yaani waliamua kusimama wote sasa na wakamumulika, naye ikaamua kumfuata sasa. Aliingia kwa stage, yani ukaenda kumuuma na alikosa wa kumsaidia. Jana alimalizwa hivyo kama ule mwenzake. Ukumbuke ule mwenzake alimaliziwa kwa supermarket. So tumebaki nao msichana mmoja na ule jamaa wetu. Hebu tuone itaishia wapi. Yaani hapa I think kuna somo ambalo unalipata hapa. Yaani kama mji ni hatari, ni hatari tu. Wacha kujifanya mjuaji. Kama wamekwambia usiende sehemu fulani, kuna danger, usiende tu. Wewe tulia zako nyumbani. Maana kumbuka kama kile kipindi walikuwa wanaambia watu kipindi cha coronavirus. Unaambia usiende kwa mikutano, usiende wapi. Bro, you are taking risk, na risk ni mbaya sana. Nani every time, hata si sometimes. Mara nyingi kama umekataliwa kufanya kitu fulani, usifanye, acha kujifanya kichwa ngumu. Ndo alikuwa anafaa kutoka sasa na huyu jamaa sahi. Unaona jamaa yetu ndo anataka kutoka kwa gari, ndo anataka kuenda. So hapa ndo alikuwa anafaa sasa kuja naye, lakini sasa msichana kama hapana, ni kama umenichelewesha jamaa, acha niende peke yangu. Akaenda peke yake na umeona kilichomkuta. Alianza kumtafuta yule msichana aone kama atamuona, ila sidhani kama atamuona.
Lakini pia kuna mtu anamchungulia, sijui kama wewe umemuona. Kuna mtu anamchungulia na pia sidhani kama ni mwema, so mtu mzuri. Maana mji huu nikukumbushe kwamba ni mji wa ajabu. Jamaa akaamua kuendelea zake, kuendelea kutafuta na kuvuta kiombidho chake, akakutana na watu wa ajabu, wala hakumind, akaendelea na safari zake. Hebu tuone ni nini kitakachojiri huko mbele. Naona na ule msichana nyata nyata, sijui anaenda wapi. Ila jamaa ameanza kusense danger. Hebu tuone kuna nini hapa.
B E B.
Yaani anaona mbele yake kuna mtu anakimbia, akaamua kumfuata. Na hapo ndo kuna makosa. Hapo ndo kuna makosa. Sasa alipogeuka na kuona wale watu, kuna mmoja alikuwa amemshika. Lakini kama naye ako na ndoto mbaya, fikra zinakuwa zinamuongoza vibaya. Yaani anakuwa na maono maono fulani yanamsumbua akilini. Yule msichana alirudi kwenye kioo kujiangalia. Hebu tuone kama ni kujiangalia ama kuna kitu kingine ambacho kimemleta. Ni kama naye pia ameanza kugeuka. Ameanza kutoka damu kwenye jicho lake. So sijui nayo ina maana gani. Sijui hii nayo ina maana gani, maana naye ameanza kutoka damu kwenye jicho lake. Jamaa naye alikimbia, alikimbia mpaka akaanza kuchoka. Na ni kama ni ng'atwa.
Wait, please. You've got to help. We only live a couple blocks from here. We were watching TV when we heard them. They came crashing through the sliding glass door, making that noise, that awful noise. We tried to get the children, but they already had them in the hall. They went after them like sharks. My husband dragged me out, and we ran to some neighbors who had guns, but it didn't stop them. They kept attacking anyway. He's still there. You've got to help.
I can't.
What's wrong?
Ila sasa nakwambia mtu wangu, hii movie sio mchezo. Ni kama na huyu mama naye ameanza kubadilika. Huyu mama naye amebadilika.
Too late.
Yaani kama naye ameshaambukizwa hiyo virus.
Starting.
I'm very sorry.
Huyu naye anajaribu kujitoboa, kujidungadunga, sijui anatafuta nini.
July 28th. I cut myself this morning.
Yaani hata akijaribu kujidunga hawezi sikia uchungu wowote.
My finger was nearly severed.
Na akakumbuka kama vile vile ambavyo alisoma kwenye barua ya babake, na babake alikuwa akimwambia hivyo kwamba hakuwa anajihisi uchungu, hata akijaribu kujidunga, akijidunga kwenye mkono hakuwa anasikia uchungu.
Without feeling any pain, I ripped it off the joint. I felt nothing at all.
Cheki msichana anatoa ulimi, anapata mdudu kwenye ulimi wake. Alienda kutema aone kama vitatoka, anajikuta kuna vidudu vingi tumboni, yaani kama ameoza ndani kwa ndani. Yaani wewe ukuje uniambie hii ni virus gani, huu ni ugonjwa gani?
Yaani unatembea kama maiti. Ukiambiwa mji wa ajabu, ndio huu mji wa ajabu, yaani mji wa kutisha mno. Huu mji unatisha sana. Ati gari ya polisi, jamaa anaikimbilia. Sijui kama ni watu wa kuaminika. Hebu tuone wanaelekea wapi. Walikuja kuua zile ghost, wale watu ambao wameshakuwa affected, ila hawafi. Na polisi mmoja alikuwa ameshaambukizwa, yaani mmoja ndo amebaki akiwa sawa, akamuua mwenzake mwenye ako sawa. Yaani ugonjwa ni wa ajabu nakwambia, ni ugonjwa wa ajabu sana. Vilikuja vikamula, yaani walikuja wakamla kabisa. Na yule mwenzake alikuja ajipatie msosi wake, jamaa akaamua kutimua mbio. Hii mguu nisaidie, mguu nisaidie, mbio ndo huyo. Hebu tukuje tena tupate yule msichana nyumbani naye kunaendaje? Bado kule kule kwenye amelala ni pale pale, hajaamka, yaani hajielewi, asha give up na maisha. Kuna mzee fulani aliingia, hatujui ni nani, lakini tutakuja kujua ni nani. Nasikia tunaona akimuita baba, ni kama ni baba yake.
Father?
Ati nilijaribu kukuonya kwenye barua usiguse mfu wowote.
Alaki, I tried to warn you. I dragged one of the bodies they killed up on the beach, but you still didn't leave. There's little time left. You'll have to go.
So anamwambia, anampatia message, enda onya watu wa ng'ambo kwamba kilichotokea miaka 100 iliyopita kinaenda kujirudia tena.
Tell people on the outside. Warn them that what happened 100 years ago is happening again.
What?
Listen.
Miaka 100 iliyopita
Please listen. He came 100 years ago.
kilichotokea kinaenda kujirudia. Hiyo virus sio mchezo nakwambia.
A hunter first saw him.
Hebu tuone kilichotokea ni kitu gani. Hapa watatuonyesha vizuri kilichotokea. Tukae vizuri tuelewe ni nini ambacho kilitokea.
He told the hunter that he had been a minister and had come over the mountains with the Donner Party. He passed that horrible winter with them and saw men commit hideous acts. He said that he himself had eaten human flesh, but had survived because he had faith. Faith in a new master. The hunter didn't understand
Yaani jamaa alikuwa na uwezo wa kukanyaga moto na hawezi hisi uchungu, hawezi chomeka.
when the dark stranger said he was spreading this new religion.
Yaani mpaka farasi iliona ikatetemeka, ikaogopa.
When they found the hunter, he looked as if he'd been attacked by some kind of animal, half-eaten.
Yaani sasa alipokuwa akikaribia kufa,
As he was dying, he told them of the dark stranger,
huyo mtu aliyemuua hakujulikana.
and they assumed he was delirious.
Lakini sasa
When he went into a fit, biting at them like a rabid dog, they shot him.
yaani aliitwa Dark Stranger na ndo aliyeua huyo mtu wa kwanza na ndo alileta hiyo virus.
The dark stranger watched the chaos, and he walked into the sea and said he would return 100 years later to a world tired and disillusioned, a world looking back to old gods and old dark ways.
Lakini alivyokufa ni kama yani alikuwa ameuawa na mnyama mpaka wakamzika. So ndio babake anajaribu kumwonya, anamwambia toka, unafaa kutoka hapa.
Our world.
You've got to go now. Most of this town is infected. It's got to be destroyed before the moon turns blood red and he returns to lead them up the coast and inland into the cities.
We can both go.
Anamwambia toka.
They took me. And they did this to me.
Anajaribu kumnyonga, sijui kama ni babake au kweli ama ni nini. Alitokwa na wazimu, hasira mpaka akaamua kuvunja vunja vitu. Hey guy, anamwaga ile rangi ya kuchora, anajipaka marangi usoni juu ya hasira tu. Naam. Na alafu unajua ingekuwa ni kidonda cha kawaida, ukijipaka rangi utasikia maumivu, lakini imagine juu ya hiyo virus hawezi hisi uchungu wowote. Naam. Baada ya kujipaka hizo marangi ni kama aliamua kutulia tulia, sijui nini ananyemelea. Hebu tuone. Je, anataka kumla mtoto wake ama anataka kumfanyia nini? Anataka kumfanyia kitu gani? Hebu tuone. Akamwambia dadi, twende nyumbani.
We'll go home.
Anamwambia mimi nataka kusikia damu nzuri ya binadamu nzuri.
I already tasted human flesh.
Aliamua kumdunga kabisa. Aliamua kumdunga, lakini hafi.
You gotta kill him.
Na nakumbuka yale maneno ambayo aliambiwa na ule mlevi,
If you love your daddy, you will kill him.
ati kama unampenda babako unafaa kumuua, ukikutana naye muue ama umzike. Anakumbuka maneno yote aliyoambiwa na ule mlevi.
Can't bury him. Don't put him in the ground. You gotta burn him. Put fire to his body.
Ukumbuke nani hiyo rangi inakuanga na mafuta, so akirusha huo moto, huo moto utashika na utachoma nyumba nzima. Yaani rangi inakuwa na mafuta ndani. Aliamua kumteketeza kabisa. Nakwambia hii movie, yaani moto ulimuweza. Na ule jamaa alirudi nyumbani.
Arletti?
Alipofika kwenye boma akakuta moshi ni moshi, nyumba sio nyumba, ni kama ni kitchen sio kitchen. Yeye mwenyewe amechoka, yuko hoi taabani, anashindwa kwani nini kinaendelea hapa? Anaona ni kama kuna mtu amechomeka na kuna nuka mnyama nyama za watu, kama kuna mtu amechomwa. Nashinda hii ni nini? Hebu tuone kama atampata ndani. Anajaribu kumuita lakini haitiki, ila naamini atakuwa yuko humo ndani bado. Jamaa aliingia na hasira, ila ni kama kuna kitu kwa juu, sijui ni kitu gani.
Arletti?
Nyinyi mnakiona kweli? Ni kama kuna kitu kwa juu kinamchungulia.
Arletti? Arletti?
Akazidi kuingia ndani, anashangaa. Yaani hao majamaa wanajua kuigiza na kuambia. Alikuja anataka kumuua huyu, naye anashindwa vipi, mbona anataka kumuua?
Akamrusha, lakini alikuwa tayari ameshamdunga. Alikuwa tayari ameshamdunga. Naambia nimerudi kukuchukua.
Why didn't you leave?
I came back here to get you.
Ati lakini umeshachelewa. Umeshachelewa kabisa. Kwa sababu huyo msichana ashakuwa infected.
Tom, it's too late.
Ashakuwa affected. Yeah. Ameshaambukizwa yani tuseme hivyo. Na huyo jamaa sijui kama vile amedungwa hivyo kama atakuwa salama. Sijui. Tungojee tu. Anamwambia vile ambavyo amekuta mtaa huko.
I saw them in town.
Najaribu kumsimulia.
They're traveling in packs like wolves.
Naambia kila mtu amekufa, hakuna mtu mzima saa hii. Watu wote wameshaambukizwa.
I think the whole town.
Naam. Na inavyomuona na yeye ni kama ameshaambukizwa. Unaamini kama yuko sawa kweli? Hebu angalia.
I was dreaming. We were in a forest, and it was snowing. The trees were wet, and you were looking up. And I asked you what you were thinking.
Na nikukumbushe kwamba movie yetu inakaribia kuisha. Inakaribia kuisha, lakini
You said you were thinking about all the people who were born,
nikuulize pia, je, unaweza ishi kwenye mji kama huyo?
died, while the trees went on living.
Unaweza ishi mji huo? Na kama unaweza ishi huo katika mji huo, unaweza ishi kivipi?
Then we came to a village and we spent the night in a wood room.
Yani tuambie kwenye komenti, how will you survive? Unaweza survive aje kwenye huu mji huo?
The next day it was so cold.
Angalia kule juu, kama vile ambavyo nimekuambia, kulikuwa na watu wanamchungulia, na ni kweli, yaani viliteremuka.
We stayed in bed to keep warm.
Walikuwa watu wangapi? Ni wengi sana, wengine madirishani, wengine ukutani. Sasa na hizi nyumba za wazungu zenye unapata ni mbao tupu, yaani vinaruka ni kama Jackie Chan. Nakwambia sasa, keti vizuri uone kwamba mwisho basi, tuone kutaendaje. Ndio hiyo sasa, finali inaitwa finali. Alikata uso ya msichana na uoga na ogopa vibaya sana, yaani ameua mwenzao na akawatupia mwenzao na wakaamua wamule mwenzao, wakaamua kutimua watoroke, kimbia, ila kuna mmoja anawafuata akamshika mguu, piga, akamteremsha kwenye stairs. Yaani sasa nashindwa hii virus gani mpaka wanamla mwenzao. Na unajua mi nilikuwa nafikiri kwamba ni kama zombie, labda hawezi kula mwenzao kwa sababu anakuwa ako na hiyo virus already. Ila sasa hii ndo nakwambia, sasa hii movie ni ajabu hii. Ni ajabu kabisa. Hebu tuone wanaelekea wapi. Waliendelea kukimbia kimbia kwenye beach mpaka wakachoka, wakaamua wasimame kidogo. Msichana uoga umemfikisha mbali sana, yaani ameogopa vibaya, wakaamua atembee hivyo hivyo kama mbaya mbaya. Waliendelea tu mosmos, wakaamua wajitulize kidogo, wakakaa chini. Sasa wakaanza kushindwa, vipi, kwani tunatorokea wapi? Maana walianza kuona mwingine mbele mwenye ako na virus.
We thought we must have made it out of the town. And then we saw the first one.
Waliona wengine huko mbele tena watatu. Yaani sasa kama vile ambavyo walikuwa wanakuja usiku au wenye ameshaambukizwa hiyo virus walikuwa wanakujanga hapo kwa beach usiku, lakini sasa saa hii wameamua kuja mchana, mchana kweupe.
They were coming down to the beach as they did every night. To stare at the ocean and wait.
Yaani wote wote sasa walikuwa wanawaangalia sasa.
We could go no further. They were all around, watching us, staring at us,
Yaani waliamua kukimbia, ni kama wanakimbia nini wanyama, wanatoroka wanyama.
as if we were trapped animals,
Waliamua kwenda hivyo hivyo ndani ya bahari,
caught, already bleeding, yet still struggling hopelessly.
maana hakuna msaada wote walikuwa wakitegemea. Waliamua kuogelea kwenda mbele, wakajisaidia huko mbele, waone kama wataponea.
We hoped to make it to one of the small boats on the horizon, and then we would drift out and head for safety down the coast.
Lakini sasa jamaa alikuwa na shida ya mkono, ukumbuke alimdunga na alikuwa pia ameshambuliwa na hao wenye wako affected kule nani mjini.
He was having trouble with his arm. I had hurt him,
So walikuwa wanajitahidi kukimbia waone kama watachukua hata boti moja, waone kama watajisaidia.
and now I couldn't help him. Boats didn't seem any nearer.
Alimkosa Tom, maana alikuwa na shida ya mkono mmoja. Sasa kuogelea vizuri inakuwa inamshinda.
Tom! Tom!
Na ukumbuke unapomuita mtu katika bahari hawezi kukusikia akiwa chini ya maji, sauti haiwezi fika huko chini. Naona. So na yeye anasema kitu cha mwisho ambacho aliona ilikuwa ni mwangaza wa jua tu. Hicho ndo kitu cha mwisho anasema aliona.
And the last thing I saw was the setting sun. They hadn't let me drown. They had pulled me from the water. They had prevented my last escape. That night, most of the town was on the beach. They built their fires, not for warmth, but as beacons to be seen from the black ocean. They dressed me in an old gown. I was to be offered. And following their prophecy, the moon turned blood red, and the dark stranger returned.
So ndo huyo sasa aliamua kutoka hapo, kavuka kaenda ng'ambo, kama vile ambavyo babake alikuwa amemwambia aende aone wengine.
He let me go with a story that condemned me, knowing that they wouldn't listen.
Lakini hata kama alienda na pia akawa anawaonya, hawakumsikiza.
He was right. I made it back, and they put me here.
Unaona? Yaani waliendelea tu kubisha, sema hapana, kitu kama hicho hakuna, mwezi hauwezi kuwa mwekundu.
He told them of the dark stranger, and they assumed he was delirious. When he went into a fit, biting like a rabid dog, they shot him.
Unaona? Walikataa kataa kataa kabisa, wakasema hicho kitu hakiwezekani.
The night the moon turned blood red, horrible pagan creatures who were no longer human crashed into falling houses and gorged themselves on human Foreign folks was shooting the streets 100 years ago.
So unajua kawaida kama wanasayansi, unaona? So yaani akijaribu kukumbuka vyote nini vyote ambavyo ameviona, yaani anaamka usiku anapiga kelele, akikumbuka vyote anaumia sana, yaani anapata uchungu sana moyoni. Lakini sasa pia imagine sasa akiwa anaambia wengine, akiwaonya kwamba wasiende huko, lakini bado hawamsikizi.
During the day, they let me out with the others.
Can you imagine that?
We sit in the sun and wait. We sleep
Yaani anakuambia kuota
and we dream.
kwako ndo nusu ya kushinda kwako, ama nusu ya kifo ama kushindwa kwako.
Each of us dying slowly in the prison of our
Kama ni kushindwa, yaani unapoota kuna nusu ya kushindwa na nusu ya kushinda, ama nusu ya kuishi ama nusu ya kufa. Kama vile vile ambavyo mwanzoni tumesema ndoto inakuwa na mambo haya mawili, ukweli ni nusu na uongo ni nusu. Like ni ndoto ni ukweli, ni mawazo, nusu ni mawazo na nusu ingine ni uhalisia. So ndo hivyo. Asante kwa kuwa pamoja nami. Pia umesikia maoni yangu, lakini ningependa pia kusikia maoni yako kwenye comment. Umeipenda hii filamu? Umeona kitu yani cha ajabu? Usiache kusubscribe na kubonyeza kengele ili tupate Nani zingine classic movie ambazo zitakazofuata nitakazozi upload. Tutaonana tena, asanteni sana.